Kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho. Tunaamini mchezo wetu wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri na mchezo mgumu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri katika mashindano haya, haswa katika mchezo wetu wa kesho ambayo lazima tupate matokeo mazuri ili iweze kutusaidia huko tunapokwenda.
Swali?
Wewe ni mmoja wa wachezaji wenye experience kubwa na michuano hii, ukianzia timu iliyo zako ulizopita mpaka hapa ulipo sasa hivi. Nini ambacho unazungumza na wachezaji wenzako kuelekea michuano hii, kwa maana Singida ndio msimu wao wa kwanza wanakwenda kushiriki michuano hii?
Sisi wote ni wachezaji wakubwa, sio mimi tu mwenye experience. Japokuwa umesema mimi na experience, lakini mimi siamini kama ni mimi peke yangu tu. Wapo wachezaji wengine ambao ni wenzangu ambao wana experience zaidi. Kwa hiyo kila kitu tunachokifanya mazoezini basi kinabeba ujumla wa wachezaji sisi kama wachezaji wote.
Kwanza na JKU kwako inakupa pressure kiasi gani ama kuna mteremko kwa sababu?
No, siwezi kusema kwamba inanipa pressure kubwa kwa sababu mechi ni mechi tu. Tumetoka kucheza mechi kubwa Azam na Simba, zote ni timu kubwa. Kwa hiyo JKU pia ni timu kubwa, ni timu nzuri. Kwa hiyo pia tunaingia kwa tahadhari, tunaingia kwa kuwaheshimu ili tuweze kupata matokeo pia.
Swali lingine? Swali lingine? Swali lingine?
Gadi, kwenye michuano iliyopita hamjafanya vizuri, kwa maana kwenye ngao ya jamii, mnakwenda kwenye michuano ya kimataifa. Nini ahadi yenu nyinyi kama wachezaji, kwa niaba ya wachezaji kwa Wanasingida na Watanzania kwa ujumla?
Kila kilichotokea katika ngao ya jamii tayari kimeshapita, tumeshasahau. Sasa hivi tunakwenda kwenye mashindano makubwa, tunajiandaa kikubwa zaidi. Kwa hiyo hata mashabiki zetu wanaamini kabisa kwamba tulichokifanya katika ngao ya jamii wamekukubali, wamekipokea. Kwa hiyo bado wako pamoja na sisi, wanatuombea Mungu katika mashindano yetu tunayokwenda kucheza.
Swali moja la mwisho.
Gadiel, Singida ndo mara ya kwanza kama ambavyo mwalimu ametangulia kusema, pengine matokeo ya kesho ya mchezo wa kwanza katika CAF Confederation Cup yanaweza yakatupa taswira pengine Singida mmejipangaje kwenye mwaka huu.
Hilo ndio kubwa ambalo tunalitegemea kwamba mchezo wetu wa kesho tuweze kupata matokeo mazuri ili tuwe na mwendo mzuri katika mashindano yetu yote ya kwa pamoja.
Asanteni, tumefikia mwisho wa press conference.
Mimi kama kapteni ni kuwapa wenzangu hamasa na kuwaambia yale ambayo hayatakiwi kufanya, kupumzika kwa wakati kwa kujiandaa na mchezo wa kesho.
Swali lingine?
Benchi la ufundi huwa wanaambiaga nini? Wanaambia nini labda kwenye drop goals pale kuhusiana na
Sikusikii?
benchi la ufundi, mwalimu pamoja na viongozi wengine, maana mnaenda kukutana na timu ambayo ukiachana tu na haina historia nzuri Azam, lakini na wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio.
Mama, mimi mwenyewe sikusikia. Sasa sijui kama wewe uko atakusikia. Sogea mbele kama usikiki vizuri.
Kwenye vyumba vya kufundishia mwalimu, benchi la ufundi huwa wanaambia nini wachezaji hasa kwenye michezo kama hii mikubwa? Mnaenda kucheza na Singida, Singida ambayo inawezekana hata hawana uzoefu mkubwa, nyinyi mna uzoefu mkubwa, lakini wana wachezaji ambao mmoja mmoja wanajua kucheza michuano ya kimataifa. Kwenye drop goals hapo walimu wanaambia nini hasa kwenye mechi kama hizi zenye pressure?
Singida tunajua ni timu kubwa na imesajili vizuri, lakini kila kitu ni heshima. Respect ndo kila kitu. Kwa hiyo mwalimu anapotoa maelekezo au benchi la ufundi lile linapotoa maelekezo, kikubwa ni kufuata.
Swali lingine?
Mwalimu kasema hautakuwa sehemu ya kikosi hapo kesho.
Ndio.
Kama kapteni, unaona kuna pengo ambalo timu yako itaathirika uwanjani?
Tupo wachezaji wengi, tupo wachezaji 30. Sidhani kama ni pengo. Sio pengo.
Swali la mwisho kwa captain, coach na captain, tuwatakie kila la heri katika mchezo kesho.
Inshallah.
Nashukuru sana.
Tuseme inshallah.
Sure.